Dada, we dada, samahani, subiri hapo mama. Dada samahani, hivi unaitwa nani kwanza rafiki yangu?
Naitwa Esther.
Unaitwa Esther?
Mm.
Huyu Mungu huyu jamani. Ah, Mungu anaumba. Mungu anaumba. Hivi najiuliza, yani amekuumba siku ya Jumapili ya Jumatatu we mtoto? Ha? Mtoto upo sexy, una ngozi fulani hivi mtoto.
Mm.
Mtoto kama shefa so shefa, kama buldogi so buldogi mtoto.
Mm.
Unaniua mtoto.
Tembo kaka, punguza ukali wa maneno. Hivi huoni kama mwezi mtukufu?
Mimi naelewa dadangu kwamba huu ni mwezi mtukufu, lakini mimi nimetokea kukuelewa tu, sio siri mtoto.
Embu ongea polepole, watu wasije wakapita bure hapa wakanichukulia vibaya.
Sasa sikia, mimi nikwambie rafiki yangu,
Ah, wewe ongea usinishike sasa. Hapa tunaelewana. Hivi mtu akapita hapa, ndugu yangu akapita, mimi atanichukuliaje? Alafu naona kama vile unazunguka sana, unanipotezea muda na mambo yangu ya kufanya. Maana vyote vyoongea hapa hakuna hata kimoja nilichokielewa.
usiondoke German Shepherd. Ngoja kwanza, ngoja rudi kwanza hapo. Mbona una haraka mtoto, una mapepe? Mimi na biashara yangu hii hapa, kidogoli hichi hapa kimenyoka, hakina kipengele chochote. Mimi nataka 5,000 tu nikafanye iftari.
Na shida ya simu lakini sina hela.
Kwa hiyo afternoon lete simu yangu, changanya changanya, sije nikakuteka sasa hivi hapa.
Eh, sina.
Mimi mademu kama hao unajua waga au waga mananilia ma sniper anakuja kutuangalia hapa kijiweni tunafanya nini.
Mke wangu. Wena. Kuja. Kwa hiyo mimi natoka, wewe unabaki unaangalia hao akina Arnold Schwarzenegger. Sijui akina Rambo. Kuwa na akili. Usiwe toi, sawa?
Mume wangu, asubuhi asubuhi makelele, umeniita nimetoka na kusikiliza, nimekuletea na shati lako, unaanza tena kuongea. Unaongea nini sasa asubuhi asubuhi?
Sikia nikwambie kitu bwana. Nikiwa naongea alafu uwe unanyamaza kimya unasikiliza ambacho namalizia kuongea. Angalia ulivyovaa, umevaa nusu uchi.
Jamani.
Unamfundisha nini mtoto wa watu? Ukute yule kijana bado mdogo, uvulana wake bado upo, alafu alivyokuona hivi akutamani. Na Ramadhani utaacha kumharibia somo yake.
Mume wangu, mimi nipo ndani, yeye yupo huku, wapi na wapi mpaka nifuate chumbani, si anaya kwake.
Kuwa na akili. Acha ujinga. Alafu sikia nikwambie kitu bwana. Mimi naenda zangu hapo kwenye shughuli. Cheki unavyonikaa baa nikishwa pumzi. Tapata kesi ya mauaji.
Mnajifanya mnaenda kwenye vishughuli huko huko, mnaenda kuwatongoza watoto wa watu. Mwezi wa Ramadhani huu.
Acha ujinga basi, kuwa na akili. Akili ninazo na akili ni nywele, ndio maana sijanyoa. Sijamaanisha nywele za huko.
Kwani mimi sina akili au? Na wivu ndio maana nimekwambia hivi.
Okay, sikia basi. Isa yuko.
Mimi sijui.
Wewe dogo. Isa.
Naam.
We Isa we.
Eh, boss, naam.
Changamka bwana. We, ingia ndani kavedera atakukuta bwana. Hey. Mwana. Hey.
Eh, naam boss.
Kuja hapa. Leo tunapiga futari gani bwana? Njoo kwambie. Njoo. Ah! We dogo, hii ngoma la mwisho umefua lini? Alafu itabia ipo hata kwa wapika chips. Unakuta mpika chips anapika chips alafu kavaa dude kama hili la rangi nyeupe limechafuka na virazi. Eh? Eh? Hata kuosha tu sura yake hawezi, alafu anaenda anakupikia chips mayai na wewe unamwambia kausha. Weka ya moto. Sikia nikwambie kitu bwana.
Hapo mama mtu nimemwachia shilingi 20,000. Kwa hiyo kwenye 20,000 piga hesabu yako vizuri, tufuturu usiku. Sawa? Tunafuturu nini leo?
Tutambe na maage.
Sawa bwana. Mimi naenda zangu kwenye hakika. Alafu sikia nikwambie kitu bwana. Fanya usafi. Osha choo vizuri, tusije tukapata UTI. Mimi naenda.
Nakusikiliza, niambie.
Geuka basi tuongee.
Kwani hapa hawezi kuongea?
Sana ongea juu umeangalia huko.
Aya, nimeshageuka, niambie.
Mimi najua 5 babu, najua mapoti kama hivyo wazee.
Oa, sikia unakaba mwanangu.
Nakaba vipi? Tulia kwanza.
Samahani kwa kupotezea muda wako. Mimi naitwa Issa. Nakaa tu mitaa hapo ipo chini hapo. Nilikuwa nimetoka, yani hapa nimetoka nyumbani nenda gengeni. Kwa hiyo sijui ukaniona hivi, sijui ukanionaje.
Hivi wewe kaka umetumwa au? Au kuna kilevi chochote unatumia? Maji, soda na kadhalika.
Oa, sikia. Nimemkuta sister yako pale ipo na wewe chali mmoja, huyo msichana mmoja hata simuelewi.
Oh, unasemaje wewe?
Ndio ninapokuambia hivyo mwanangu.
Unasemaje wewe?
Tuondoke kama vipi, kama unabisha tuondoke sasa hivi, hawajaondoka hapo.
Oh, mbona watoto wadogo wanakuja kunishika makalio kicha wangu vipi, shida nini?
Oa, tuondoke kama uamini, tuondoke.
Kwa hiyo sister yangu yupo na
Yupo na chali mmoja hata simuelewi yule chali.
ona unanitia ghadhabu nashindwa hadi kuongea. Sister yangu yupo na nani?
Chali mmoja sijui anafanya kazi za ndani, nikaona hizi dharau nije kukushia mwanangu vipi?
Oa, tuondoke.
Tuondoke.
Samahani, naomba unishike simu yangu.
Sawa, lakini usichelewe, si unajua kakaangu ni mkali.
Achapo tu.
Haya. Mbona nasikia kama kuna kelele hivi?
Inuka, inuka, inuka. Fala wewe. Ona tuchukuliaje?
Si nimesikia kelele hapa. Au ni wenge langu? Bwana, mimi simu naondoka nayo. Nataka kunitafuta haya, kunitafuta sawa.
Kama nimechafua mazingira mnaniambia.
Inuka kwanza. Wewe unanichukuliaje mimi?
Kamkubwa nimekukosea nini kamkubwa?
Kwa mtoto mdogo unakuja kutushika makalio unatamba mtani kwetu.
Sasa ukojoa ndo nimetamba kamkubwa.
Sio kukojoa. Yule umesimama naye unamjua wewe. Salau unajua wewe.
Mkubwa.
Unaniletea dharau.
Nisamehe blaza.
Oa, nitakufanya kitu kibaya unajua.
Nisamehe mkubwa.
Yule mimi mdogo wangu unajua, afu unakuja kuniletea madharau mtaani kwangu. Unaiona hii sura?
Ndio.
Hiyo mara yako ya mwisho kuiona kichwa wangu, unaelewa?
Nisamehe mkubwa.
Potea. Ala nini? Watondoke.
Mama! Toba. Wajomba ni wanapiga. Yaani nasemaje? Yaani kama ndo mmenipa starter. Huyu dem simuachi. Nasemaje? Nasemaje? Simuachi. Ah! Sio kwa kupigwa huku. La. Shaila. Kijana wa watu mimi jamani. Ah! Yaani usimwachi udemu. Yaani kama amenipa starter vile. Ah, mtoto wa watu jamani. La.
Pale hapa nje.
Ah, naona umekuja kwenye himaya ya Mexico people. Nilijua tu ndo mtakuja utarudi. Niachie bana.
Sasa mbona unanisukuma? Mimi nimekuja tuongee.
Uongee na nani wewe mshamba ni?
Kuja kuongea na yeye.
Uongee kuhusu nini? Umekuja kuongea na mimi au umekuja kunidanga tu hapa? Hmm?
Sasa nakudanganya. Sasa si mpenzi wangu jamani.
Mpenzi kiwakilishi kivumishi. Hmm? Wewe pita hivi, achana na mimi. Hem, sogea hapa. Sogea hapa, unanitumbulia tumbulia mimi macho mimi.
Unajua mimi sipendi hivyo unavyofanya.
Unafanya nini? Hmm?
Kwani wewe unachokifanya?
Hamna, zile siku ile zilikuwa bangi.
Hata kama ndo bangi. Ndio uje ulizie vocha ndani kwetu.
Ah, kugafilika tu. Si unajua afu tena pale nishapazoea. Kwa hiyo nikajikuta tu nakuja kuulizia vocha pale. Hapa sio sehemu nzuri. Si unajua tena madogo janja wanaweza wakaja hapa maskani Afrika sio kweli. Tunaweza tukaongelee geto basi. Hmm?
Sawa, lakini nikimkuta dadangu itakuwaje?
Usijali bana, tutajua cha kufanya, tuondoke. Hata gesti za 5,000 si zipo bana, tuenda kuongelea huko huko geto. Geto, gesti, gesti, geto, tuondoke.